Hakuna majibu rahisi kwa nini watu wengi wanakabiliwa na matatizo ya afya ya akili katika ulimwengu huu wa leo, kwani ni suala lenye mazingira mengi na magumu. Hata hivyo, kuna sababu kadhaa zinazochangia kuenea kwa matatizo ya afya ya akili. Na siku ya leo tutazipitia sababu hizo zinazochangia watu kupata changamoto ya matatizo ya akili. 1. Kadri siku zinavyokwenda, uelewa na ufuatiliaji umeongezeka. Katika miaka ya hivi karibuni, kumekuwa na uelewa na ufahamu unaokua kuhusu matatizo ya afya ya akili. Hii imesababisha watu wengi kutafuta msaada na kupata uchunguzi wa hali zao ambazo hapo awali zingeweza kupuuzwa au kutambuliwa. Pia idadi ya wataalamu na asasi zinazojihusisha na changamoto ya afya za akili zimeongezeka. Pili, kuongezeka kwa mifadhaiko na ugumu wa maisha. Jamii zetu za kisasa zinakuja na changamoto zake nyingi na mabadiliko yanayokuja kwa kasi bila watu kujiandaa. Hali hii huleta wasiwasi na mfadhaiko kuhusu leo yako na kesho yake. Mambo kama shida za kazini, changamoto ya kupata ajira, matatizo ya kifedha, msisitizo wa kusoma na masomo, matatizo ya ndoa na mahusiano, na kujilinganisha mtindo wa maisha katika mitandao ya kijamii yanaweza kuchangia kwa kiasi kikubwa changamoto za afya ya akili. 3. Maendeleo ya kiteknolojia. Ingawa teknolojia imeleta faida nyingi, pia imeleta changamoto mpya. Watu hawatoki kwenye michezo ya nje na kukutana na watu mara kwa mara kama zamani. Ongezeko la muda wa kutumia skrini, matumizi yenye uraibu ya mitandao ya kijamii, na kuwa mtandaoni kila wakati kunaweza kukusababishia hisia za kuwa mtu wa kujitenga, mpweke, kujihisi upungufu wa thamani yako binafsi, na kukupatia wasiwasi. 4. Mabadiliko katika uhusiano wa kijamii. Mabadiliko katika jamii, kama vile kuvunjika kwa mifumo ya msaada ya jadi, mabadiliko ya muundo wa familia, na kuongezeka kwa uhamaji wa mijini, yanaweza kuathiri afya ya akili. Kujisikia kuwa sehemu ya jamii na kupata msaada wa kijamii ni muhimu kwa ustawi wa akili. 5. Kupitia maumivu na nyakati mbaya. Matukio ya maumivu au mshituko, kama unyanyasaji, kupuuzwa, ukatili, au kupoteza na kupata hasara, yanaweza kuwa na athari kubwa kwa afya ya akili yako. Mapito haya yanaweza kukuongeza hatari ya kuendelea kuishi kama vile bado uko katika hali ya mshtuko baada ya tukio la awali ambapo kitaalamu huitwa PTSD, ambapo muda wote unakuwa katika hali ya unyogovu au wasiwasi. 6. Kuishi katika mazingira ya ubaguzi na vizuizi vya kijamii vinavyokoesha kupata matibabu. Licha ya maendeleo katika uelewa wa afya ya akili, bado kuna ubaguzi unaohusiana na ugonjwa wa akili. Hivyo kufanya watu fulani kukosa kutafuta msaada. Pia kama jamii bado kuna upatikanaji mdogo wa huduma za afya ya akili, vikwazo vya kifedha na vizuizi vya kitamaduni vinaweza pia kuzuia watu kupata huduma sahihi. 7. Sababu za kibiolojia na kijenetiki. Matatizo ya afya ya akili yanaweza kuwa na sehemu ya kibiolojia, ikiwa ni pamoja na kuwepo kwa mienendo ya kijenetiki na kukosekana kwa usawa wa kikemikali katika ubongo. Ingawa sababu hizi peke yake haziamui hali ya afya ya akili, zinaweza kuchangia katika maendeleo yake na urahisi wa matokeo yake. Lakini mwisho wa siku ni muhimu kutambua kwamba ingawa matatizo ya afya ya akili yanaweza kuenea, haimaanishi kwamba kila mtu atakabiliwa nayo. Afya ya akili ni mchanganyiko wa mambo mbalimbali, na uzoefu wa kila mtu ni tofauti. Kutafuta msaada kutoka kwa wataalamu wa afya ya akili, kudumisha mtindo bora wa maisha wenye afya, kujenga uhusiano wa kijamii na kujijali mwenyewe kunaweza kukusaidia kudhibiti na kuboresha ustawi wa akili yako.
Asante kwa kuendelea kutufuatilia katika mfululizo huu wa makala za afya ya akili. Kama umefurahishwa na mfululizo huu, share na mwezio taarifa hii na yeye aweze kuelimika. Pia subscribe chaneli yetu ili uzidi kufuatilia mfululizo huu wa makala.